Bado tunaendelea kuku update na taarifa kutokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma. Na sasa nimekutana na mbunge wa Sengerema, huyu si mwingine ni Mheshimiwa Hamis Tabasamu, na leo yeye anafunguka kwamba panyarodi wameweza kuvamia nyumbani kwake kule Sengerema. Kivipi na namna gani? Huyu hapa Mheshimiwa Hamis Tabasamu anazungumza kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwa hiyo hawa watu wa panyarodi ni kwamba serikali sasa hivi inakuja kwa kujipanga na wabunge kusema kwamba kuna hali ya uvamizi, vibaka wanaendelea kuwepo. Hata kwangu mimi nimevamiwa na vibaka, pamoja na kuwa na walinzi, lakini vibaka wale waliruka senyenge. Kwa hiyo hali kama hii ni kwamba huwa vipindi kama hivi vipo, ni kwamba wananchi wanawajua hawa panyarodi kwamba ni sehemu ya makundi ambayo wanatoka katika jamii yetu. Mwaka 84 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa wakati ule hayati Sokoine alianzisha sungusungu, na hawa sungusungu wakati huo jeshi la polisi lilikuwa na idadi ndogo ya askari, ilibidi wananchi wakaanzisha sungusungu. Tulimaliza majambazi,
Kwa hiyo walipokuvamia pale
hawakuondoka na chochote, walinzi waliamka na wale watu wakaruka fence. Lakini tuko tuna kamera zetu tunazifanyia kazi. Tumewachia polisi ndio wanaangalia, wanafanya uchunguzi, baadaye watakuja na majibu. Sio ambako waliruka kwangu, waliruka fence nyumbani kwangu Sengerema, ilikuwa ni mida ya saa 8:30. Umeme ulishaki kidogo, baada ya umeme kurudi wale wakawa wametumbukia ndani. Lakini ndio nasema tuwaachie polisi. Matukio Sengerema yametokea matukio mawili matatu kule Nyihunge Sengerema walikuja majambazi, lakini serikali imeshawakamata. Hata hawa waliokuja kwangu serikali itawakamata. Kwa hiyo tuwaachie jeshi la polisi liko kazini. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza ni kwamba tuna wananchi sasa waangalie sasa wananchi, kuna mida ambayo sio sahihi kutembea. Unatembea saa 8 za usiku, huna hata kisu cha kukunja mfukoni bwana. Kwa sababu haiwezekani wewe unatoka unalewa mpaka saa 8 za usiku alafu unakuja unalalamikia jeshi la polisi. Jeshi la polisi haliwezi kulinda mtu mmoja mmoja, usalama wako unaanza wewe mwenyewe kujilinda.